Wa mgawanyo wa fedha ya mauzo ya chai 37% kwa 63. Gharama ya uendeshaji kwa kilimo cha chai imepanda sana. Nadhani sasa hivi mambo mengi yanayofanyika yanafanyika kwa kuendana na wakati kulingana na gharama zinavyopanda. Hii bei hebu iangalie iliwekwa lini? Ni muda umekwenda, na hii tumejaribu kuilalamikia mara nyingi. Kwa hiyo tuombe hili serikali iweze kutusaidia wakulima wake kuliona kati yetu na wawekezaji wetu ambao ni wadau wetu muhimu, lakini kwenye mgawanyo huu bado haileti afya nzuri.
Malalamiko ya wakulima ni kwamba bei mara ya mwisho ilipitiwa mwaka 2017, ndio walifanya mapitio ya bei na ilikuja bei ya majani mabichi ya shilingi 314 kwa kilo. Sasa kutoka huo mwaka mpaka sasa hakuna mapitio yaliyofanyika, na wakulima wanalalamika kwamba gharama za kuendesha shamba la chai mpaka kufikia kuweza kuvuna ni zimekuwa kubwa, hususan mbolea, lakini bei ya kununua majani mabichi imebakia ile ile. Kwa hiyo maanake mkulima akiangalia gharama za uzalishaji na gharama za na anachokuja kupata wakati wa kuuza ni kidogo sana. Ndio maana wakulima wanalalamikia kwamba bei hairidhishi.
Nilikuwa najiuliza, nasoma kwenye data za kwenye soko la dunia, uuzaji wa chai. Chai ya Kenya inanunuliwa bei ya juu kuliko chai ya Tanzania. Chai ya Rwanda bei yake iko juu kuliko chai ya Tanzania na hata chai ya Burundi. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza tatizo ni nini? Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo, nikasema, nikauliza na hao wadau, je, tutafikia hivyo viwango vya wenzetu? Chai yetu ubora wake utafika huko? Na wameniambia mojawapo ya suluhisho la kupata hizo bei nzuri ya chai kwa wakulima wetu ni kuondokana na chai ya zamani ambapo watu wanapanda mbegu, saa hizi wanafanya cloning. Na hii teknolojia wameileta Rungwe, na IDH wamefanya kazi kubwa sana katika programu hii, hasa kitalu cha miche ya chai. Mimi nawashukuru sana. Tukiendelea vizuri tunaweza tukafika tukapata chai nzuri.
Tunakuwa na zao linaloitwa chai, tuna kahawa na mazao mengine, lakini chai kama chai hatujawahi kuona kuna mwananchi X amenufaika kutokana na chai. Kwa uchache sana mafanikio yapo, lakini sio makubwa. Sasa kwa ujio wa programu hii ya Crown, maana yake ni kwamba tunakwenda kuongeza uzalishaji, lakini pamoja na uzalishaji tunakwenda kuongeza soko na uhitaji wa zao lenyewe. Maana yake ni kwamba tunapokwenda kwenye teknolojia mpya, maana yake hiyo chai itakuwa ina watu watakuwa na hitaji zaidi, kwa maana ya wawekezaji mbalimbali, wafanya biashara mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia naamini hata bei itapanda kutokana na programu hii mpya ya chai. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba unapozungumzia mpango wa kumkwamua mwananchi kiuchumi, lazima ujikite kwenye kilimo. Na kilimo chenyewe ni kwamba kile mwananchi ambaye anakifahamu, ambacho anakifahamu. Na zao la chai ukienda Iringa, ukienda Njombe, ukienda Mbeya, wanalifahamu wananchi. Lakini changamoto kubwa namna ambavyo ya kilimo chenyewe tulivyokuwa tunakwenda nacho, hilo la kwanza. La pili, changamoto nyingine ilikuwa ni kwamba tunalima locally. Kwa ujio wa teknolojia hizi, maana yake ni kwamba hayo yote yanakwenda kwa historia. Nitoe rai kwa wasaidizi wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu zetu wakurugenzi wa halmashauri watendaji, pamoja na maafisa mbalimbali, tutoe ushirikiano kwa wenzetu hao ambao tutakao kuwa tutashirikiana nao kwenye kuhakikisha kwamba tunaacha alama kwenye zao hili la chai. Kumekuwa na shida, wageni wanaachwa peke yao, wanasimamia hili zao. Tunakutana kwenye vikao tu, tukijadiliana hapa, tukimaliza kila mmoja na ratiba zake. Lakini hebu twende tukaangalie shughuli wanazozifanya. Twende kwenye sehemu ambazo wameweka mbegu, sehemu ambazo wameanza uvunaji, lakini pia hata zile training ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuwatrain wakulima ili waweze kuzalisha zaidi, basi twende tukahudhurie. Hii itasaidia sana. Tumeona kwenye mazao ya mboga mboga na matunda tumefanya vizuri.
Kwenye mradi wa AgriConnect. Lakini sasa hivi tuko kwenye mradi wa chai ndani ya AgriConnect. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Kilimo kwa ujumla, dhamira yao ni kuona kwamba Watanzania wanaondokana na kilimo kisichokuwa na tija, tunakwenda kwenye kilimo chenye tija.